Wakati mwingine unaweza usiuelewe ujumbe huu ijapokuwa umekutana nao. Hivyo ukiona darasa hili ulielewi, ujue haikuwa fungu lako, yani si la kwako. Darasa hili ni special kwa watu fulani. Hebu jiulize, kwa nini wewe na ufalme uliokuwa nao na maruhani wakubwa? Tunaamini na ndivyo ilivyo, unapokuwa na ufalme mkubwa maana yake ni Mungu kakuchagua, kwa sababu ufalme na utukufu vyote vinatoka kwa Mungu. Hawi mtu mtukufu, hawi mtu mheshimiwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka huyo mtu kuwa mtukufu, kuwa mheshimiwa, kuwa mtukuka. Na wala hawi mtu mdharauliwa, hawi mtu masikini, hawi mtu choka mbaya, hawi mtu muonewa, isipokuwa yale yanayomtokea Mungu ameidhinisha. Haijalishi yawe yanatokana na mchawi, yawe chanzo ni uchawi, chanzo ni ajali, chanzo ni kutokusoma, ikawe chanzo ni kuonewa, ni kupigwa, ni kudondoka, lakini mfanyaji wa mambo yote, khairihi wa sharrihi minallahi taala, shari zote, shari na khairi, qadara minallah, yote ni makadirio kutoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa hebu jiulize, kwa nini na utukufu wako Mungu kakuidhinisha, Mungu kakukubali, kwa nini viumbe wanakukataa? Hebu jiulize, ikiwa Mungu kakukubali akakutawalisha ufalme, kwa nini viumbe wana uwezo wa kuzuia mtu kama mchawi? Kwa nini Mungu ametaka wewe uwe na maruhani usaidie watu, akataka wewe una ufalme, kwa nini mtu mchawi asiye na mamlaka ya kufika hata mbingu ya saba hiyo tunaiona, mchawi asiye na mamlaka hata ya kuzuia tone moja la mvua lisishuke, lakini ameweza kuzuia ufalme wako? Hebu jiulize kwa nini. Lakini hebu jiulize, mbona maisha yako yanasuasua? Wewe ambaye umekubali kadari za Mungu na umekubali Mungu amekutawalisha, na wallahi billahi umelizia kwamba Mungu vile atakapokuwa kataka uwe. Kama Mungu ametaka usaidie watu uketi chini, uko tayari kuketi. Kama Mungu ataizinisha hata leo uache kazi yako kupitia ufalme wako, uko tayari kuacha ufalme wako ili uweze kutimiza mambo ya watu, pengine uweze kunywesha watu maji wenye kiu, uweze kusaidia masikini. Naamini uko tayari hata leo Mungu kama anakufungulia milango yake, uko tayari kujenga nyumba za ibada, uko tayari kuchimba visima wanyonge wakatumia kupata maji, huko tayari kusaidia watu gharama za matibabu, huko tayari kusaidia viongozi wa dini, huko tayari kulea watoto yatima, huko tayari kujenga mashule na kujenga mahospitali, huko tayari. Hii ni nia nzuri na sote tuamini nia hii Mwenyezi Mungu anaifurahikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Lakini huna nia wewe kwamba ukipata pesa ukajenge chuo cha madawa ya kulevya watu wavute, au huna nia ukajenge mabaa na magest na maroji. Nia yako wewe ni kheri, lakini kwa nini mambo yako yanasuasua? Kwa nini mambo yako bado yanakuwa ni magumu? Yawezekana wewe unasimamisha swala tano, hamsa salawat wasimamisha. Yawezekana ni miongoni ambao watu ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yawezekana ni miongoni mwa watu ambao wanajibidiisha na mambo ya kheri. Yawezekana ni watu ambao wao tosha yao ni Mungu. Lau Mungu atasema hili alifai, hata kama nafsi zao zinapenda wataacha. Na lau Mungu atawaamrisha juu ya jambo hili fanyeni, hata kama ni gumu watajitahidi kulifanya japo kwa asilimia chache. Lakini kwa nini mambo yanakuwa magumu? Jiulize, kwa nini mambo yanakuwa magumu? Lakini lingine la kujiuliza, kwa nini Mungu amekuacha hai mpaka leo? Umepitia magumu mangapi? Umevuka viunzi vingapi? Umepigwa mawe mangapi? Umetegewa mitego mingapi? Lakini biiznillah, kwa kuwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, mpaka leo upo hai wapumua. Ni mara ngapi wewe mwenyewe nafsi yako ikasema hapa nadondoka, lakini Mungu akakupa pa kushika. Lipo jukumu la kufanya, ipo namna, ipo kazi ya kufanya. Mimi kama Al Habiby Yahya nazungumza in deep kwako binafsi. Ndio maana nimesema simzungumzie kila mtu Yahya. Uelewi alikuhusu. Kuna jambo limekosekana, Na jambo jenyewe kubwa kabisa, shukran. La in shakartum la azidannakum. Mungu anasema mkinishukuru takuzidishieni. Ile hali ya kuambiwa au kujitambua na kujijua mimi nina ufalme, hata kama ungesujudu chini kwa sijida, idadi ya sijida ziwe kama idadi ya mchanga, bado hujashukuru hiyo neema. Ile hali ya kuwa na ufalme haijalishi unafanya kazi, haufanyi kazi, umefunguliwa, haujafunguliwa, unayo haja ya kusujudu saizi na kusema alhamdulillah, ya kusema alhamdulillah, kwani hicho ni kitu kikubwa sana. Wallahi billah, kwa kile kikubwa tu ambacho Mungu amekupatia na wengine akawanyima, wengi tumeshindwa kuwa na shukrani nacho. Tunatafuta kikubwa ndani ya kikubwa. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Inna wa'da Allah haq, hakika ahadi ya Mungu ni kweli. Mungu ameahidi, mkinishukuru nitakuzidishieni. Lini ulikaa ukashukuru juu ya hao maruhani? Kutwa kwa shekhe huyu, shekhe huyu, mwalimu huyu, kutaka wakiwafungua, kutaka wafanye unavyotaka wewe. Lini ulishukuru ukasema alhamdulillah? Na wallahi billahi, wengi twafikiria aidha kuwa na maruhani matokeo yake ni kuwa na magari makubwa, ama kuwa na magorofa, ama kuwa na magari, kuwa na mashamba, kuwa na mautajiri, kuwa na ma active account, maakaunti yanayosoma mabilioni, eti kwamba wewe ndio ufalme wako unafanya kazi. Wallahi billahi alaik, kule ambako mwataka kwenda ndiko Mungu anakugeuzieni. Mimi naamini utajiri wa kweli ni utajiri wa roho, utajiri wa moyo. Yawezekana kwa kumshukuru Mungu na kusema alhamdulillah, akakupatia kipawa, akakupatia nguvu. Mbona mwasumbua sana nyie? Ni watu wangapi? Maelfu ya watu husema kila siku, mimi na maruhani, nipe dua maruhani wangu wanipe utajiri, nipe dua maruhani wangu wanipe cheo, nipe dua maruhani wangu wanipe jina. Lini wangapi husema ya Allah Alhabibi tokufata, nipe dua Allah niruzuku safari ya kwenda umra, nipe dua Allah niruzuku safari ya kwenda haji, nipe dua Allah nikubali, nipe dua Allah nipatie ilmu. Ni wangapi katika hao? Mimi sijampata mwaka mzima, ule mwaka umeanza mpaka mwisho umeisha sijampata, lakini na maelfu ya SMS mpaka nyingine sijazifungua. Nataka kuwa tajiri, nataka kuwa tajiri. Mwataka kuwa bal tuksuruna alhayata dunia. Mbona twapenda sana kukisilisha na kutaka maisha ya dunia kwa magari na marenji na wal akhiratu khairun wa abqa, na wakati maisha ya akhira ni khairun, ni bora, wa abqa, na yenye kubakia. Ni wafikirie mafanikio ni kuvaa suti. Wangapi wavaa suti? Alafu sote twasadiki yale mafanikio, wallahi hayaleti maana hata wao kuwa nayo, kwa sababu hakuna wanachofanya kusaidia jamii, bali pesa zao na mali zao zinadidimiza wanyonge, pesa zao na mali zao zinachukua wake za watu, pesa zao na mali zao wanakandamiza wengine. Mbona tumekisilisha alhakumu takasur, mpo bize kutafuta wingi vingi vingi, kama ni magari makubwa makubwa, kama ni wanawake wazuri wazuri weupe Waarabu, kama ni wanaume basi maPDG. Hata dhurtumul maqabr, mwataka mpaka mzuru makabrini nyie. Lini tutajeukia hata upande wa Mungu? Ya tumekosa shukurani. Na lao kwa sababu tumetaka marohani watu ustawishe, na ndio twaenda mbio upande wa mali, upande kila mtu alete balaha lake. Basi upande maruhani yana upande mbili, pande yanaweza kukupeleka kwa Mungu in direct, moja kwa moja, kadhalika yanaweza kukupeleka duniani moja kwa moja. Wewe umechagua wapi? Lini utalilia kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoto? Kamuona ya akhi, kakufurahisha ya akhi, kapata saada, kupata furaha. Lini Wangapi usema natamani yahe, usema natamani kwenda Dubai nikaenjoy. Lini watamani kwenda kumzuru nabii yahe? Lini watamani kwenda kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam? Lini watamani we kumuona japo kwa ndoto Mtume sallallahu alayhi wasallam? Lini wewe watamani, natamani siku moja hii, siku hii moja nikae na watoto yatima nikala nao chakula japo chapati moja moja, ya Allah nipatie huo uwezo. Lakini wengi tutafuta wingi, siku moja natamani niwe lenji niendeshe watu wanione. Tunataka wingi wa dunia, na wallahi hayo hayatufidishi popote ya. Na wengi wafikiria tulikuja kufundisha haya maneno ili watu wakawe matajiri. Wallahi mmetutafsiri vibaya. Tulikuja kufundisha haya na imekuwa ni swadaka leo na kesho tukifa. Kwanza ni swadaka yenye kuwatoa watu gizani kweusi, lakini wakapata kuishi katika amani ya moyo, walau ijapokuwa wanacho kidogo, ijapokuwa hawana kikubwa, lakini wakakiona thamani yake na wakapata kuishi katika amani. Mapokeo ya hizi elimu tunazozitoa kwenu, mapokeo yenu yanabadilisha tabia za walimu. Lao leo ilibidi sote haya mambo ya marohani kila mmoja tumchukue tumfungue bure, pasi na pesa yoyote, pasi na chochote, tumfungue bure kabisa. Na wallahi hivyo ndivyo inavyotakiwa, yani hivyo ndivyo inavyotakiwa haswa. Lakini kwa nini haiwezekani kufanya bure? Watu wamekimbia ulezi kuwalea walimu. Wamekimbia ulezi kuwalea walimu. Na wamejaribu, lau ukiwa mwalimu wa kirohani, mwalimu mwenye kufahamu elimu zozote, lau ukiwa mwalimu, basi wanafikiria wewe una utu. Kwa sababu mtu mwenye utu anapita kwenye ujana, mtu mwenye utu anapita kwenye uzee, na mtu mwenye utu pia saa nyingine anakuwa mjinga. Yawezekana mwalimu huyo huyo akawa mzee, yale masurufu ya uzee, mahitaji ya uzee, bakola, fimbo, kulelewa, kupata matunda, kupata supu, hayafi. Hata yapata wapi? Lau kama atakesha kufungua watu 200, 300, 400. Lau tukisema leo tu kwamba ya akhi, inshallah leo tutawacheki watu tuangalie matatizo yao bure, utaona maelfu ya message yakiingia na watu wakiunganishana, wakiambiana pana ofa, pana ofa. Lini utangaze nitafungua bure? Watajaa watu maelfu na kila siku wataongezeka na hawatoisha. Lini utapata time ya kufanya mambo yako mengine, ukala na ukafanya vitu vingine? Tumekimbia ulezi kuwalea walimu, bali twapenda kheri na utununu na elimu na fadhila zitokazo kwa walimu, lakini wenyewe hatuwataki katu. Wao hatuwataki, lakini tunataka maneno yao. Wewe zungumza vizuri ya akhi. Ni wangapi mwaka wa 7, mwaka wa 5 aweza kuwa kufuatilia ya akhi? Hakufuatilia. Mimi mwaka wa 7 unakufuatilia ya akhi, ndio nabii itokeza leo ndani ya hiyo miaka 7 ya akhi. Aibu alaik. Lini uliona haya ukasema ya akhi mimi namfuatilia, na mtu ukiri kwamba ya akhi mimi umenitoa kweusi, umenitoa gerezani. Lini sema ya akhi kweli nimtumie 500? Sisemi hivi lau wote na uhitaji, la hasha. Ni vile kufundishana namna ya kuishi. Nitoe 500 ikasaidie kwa bando, lau haikukufaa wewe ikamfaa na mwingine. We utamani we kama ulivyotolewa kweusi na mwenzako akatolewa kweusi, kama ulivyotolewa chini katika ufahamu wa kiroho kuwekwa juu, utamani mwingine atolewe. Lini ulisema sadaka yangu 500? Sisemi hawapo, lakini si wengi. Lini ulisema hivyo? Atuishi katika utu. Anapokuwa mwalimu twamfanya malaika. Hakuna alifundisha mambo ya marohani akageuka kuwa malaika. Pana watu huthubutu hata zile haki za ubinadamu kumvua mwalimu. Kuna watu huthubutu kusema we mwalimu unavaa buti, eti we mwalimu unavaa suruali, we mwalimu unavaa suti. Nyie mwatakaje yahe atembee uchi? Yaani ukiwa mwalimu wataka ujifunike mashuka ubakie hapo, watu wakikufunika wakikuzunguka, wakikufanyia tawafu. Umekuwa alqaba we ni mtu. Hakuna alifundisha majini akageuka kuwa malaika.
Aweza kuwa mwalimu wa kirohani na bado hapo hapo akawa na tabia za uzee, ana tabia za kijahiri, na hapo hapo akawa na tabia za ujana. Na sote hatusemi haya ni mazuri, hatusemi. Tumekimbia ulezi kuwalea walimu, lakini utununu wao, elimu zao twazitaka. Wao hatuwataki kabisa, wala haja nao hatuna. Amekula nini, amevaa nini, haituhusu. Twataka elimu. Mbona uposti? Tuwe tuna soni, inaitwa soni. Ehe, mwanadamu kaumbwa na nini? Na soni. Ukijiona una soni, hata utu huna. Waswahili wasema wasiokuwa na soni, wasiokuwa na aibu, wana mji wao, hawakufanya lolote hata hapo wao kwao sawa, wapita wima wao wapita wima mbele ya kadamnasi ya watu. Tuweni waungwana. Tumewasema asiyekuwa na haya na afanye atakalo, ndo tabia zao. Tuwe na soni haya. Unapokuwa mwalimu wa kirohani, jukumu lako ni kutoa khidma, kitu kinaitwa khidma kwa watu. Khidma yani huduma, khidma, kutoa khidma kwa watu, huduma kwa hudumia wanaohitaji ufunguzi kwa wafungua. Na saa nyingine pasi na hata kuwaambia ni wangapi tumewafungua, pasi na kuwaambia, pasi na hata kusalimiana nao ni wangapi, kutoa khidma. Na wewe ukimuona mwalimu si mie tu yoyote, kazi yako ni kumpa masurufu. Nyenye mfahamu mwalimu movement zake, anasafiri, anaenda kwa mguu, anaenda na usafiri gani, anakaa wapi. Na mtakapo, hakuna mtu ambaye anafumba jicho lake kumkataa mtu si mwalimu. Wote si yule mwalimu wa marohani, yule mwalimu wa majini, mwalimu wa madrasa, mwalimu wa Qur'an, mwalimu wa nini. Sote tufahamu yule ni mwalimu, na ndio maana mtu akifa tumuita atushonee sanda, au tumuita atukoshe maiti yetu. Lakini kwenye kipengele cha masurufu kila mtu anavuka. Mwalimu anakula nini hatujui. Mwalimu anavaa boksa ipi hatujui. Yule shekhe nyumbani kwake umekula hatujui. Alafu hichi kipengele cha masurufu, huduma za yule mwalimu kufahamu anaisheje, tumeweka lawama. Twapenda kulaumu ya akhi, twapenda kulaumu kama vile mwalimu hakuwa na mdomo, hakuwa na matamanio. Mwalimu pia yuwatamani kwake kuwe kuna TV nchi 50, nchi 60, wala si kujikweza, ni haki nyewe kumfanyia mwalimu. Lakini twampa lawama mwalimu zile khidima zake anazotupa. Ukiingia ubinadamu, najua ubinadamu kwenye zile huduma ambazo yabidi tuzitoe bure, tunaingiza utu na ubinadamu, ndio tunatoa elimu nusu, elimu robo kwa mitandao. Ukizitaka nyingine utufate tukuchajishe. Na saa nyingine nakwambieni ukweli, tunapindisha. Saa nyingine kwa kusema hatusemi ukweli, tunapindisha. Ili mutafute ukweli, mtutafute tuwanyoshe. Bila ya hivyo nitakula wapi? Wafikiria. Na bado kuna wengine si hata kule kukutafuta, bado kule kukosa kwake soni na haya hiyo kuleta ya mwingine yuwasemaje, wasema nataka unifanyie ruqya sharia na familia yangu, lakini nitakulipa pesa nikiona matokeo. Nani anapenda kula pesa za ruqya? Nani? Tumekimbia masurufu. Tumekimbia masurufu. Ila mazani chungu hichi cha ukomoni leo, chungu mimi cha 28 nadhani. 28 kwa mimi nilianza kufunga. Wallahi billahi, hii kauli hii ya kuwali sisemi eti kujikweza. Waweza ndani ya hii Ramadhani, maana yake ukiangalia watu ambao binafsi tuliwaangalia katika iftar maeneo mbalimbali duniani, utapata zaidi ya watu 400, 500 mpaka 700. Lakini hakuna hata mtu mmoja kati ya hao alikukumbuka japo kwa tende za 500. Yaani hayo ni mahaba, haimaanishi kutoa 500 huyu ni maskini. Sheikh, tahaddu tahabu, toeni zawadi mtapendwa. Toa zawadi utapendwa. Wakesha kumwambia mtu akukumbuke kwenye dua, wewe unampa nini? Nikumbuke kwenye dua. Wewe ulimkumbuka kwenye mambo yako, unamkumbuka ukipata. Asiyeshukuru kwa kidogo, hata kikubwa kikipata hawezi kushukuru.
Tuambieni ukweli, tuambianeni ukweli japokuwa chungu. Japokuwa chungu. Kutunga darsa moja la kiruhani lililonyooka lenye ukweli na uhakika na uwazi lahitaji masaa 4 5. Kama unataka kweli kulitunga haswa, kuandika material, waweza kulala ukapata ujumbe ndoto ya dakika 1 au ndoto ya sekunde 20, lakini imebeba darasa na ufafanuzi dakika 30, dakika 20, dakika 15, ufafanuzi huo ya kupaswa utulize bongo, utulize akili kujua hapa niliambiwa nini, maana yake nini ukichoma na udi. Wakati huo masaa mawili matatu hatutoi darasa moya. Waweza kutuma darasa saa ngapi ufuatilia biashara? Watakuja watu kukuuliza maswali kwa ile darasa unalotoa. Kima cha chini watu 50 kwa siku, kima cha chini. Darasa ukilichanganya vizuri watu wakaelewa 200, 300, 400 mpaka 1000 saa nyingine. Wafanya kazi saa ngapi? Katika watu 1000 watakutukana watu 30, unalinga hujatujibu kwa wakati, mjinga, mshenzi. Utapata hiyo time. Kwa hiyo waona ili mambo yaende basi tulipishe. Hivi ni mambo gani mwaona eti mtu akufuate sema lipie ili uongee na mimi? Ni swala la aibu sana. Kama hivi jiulize, watu 2000, watu 3000, huyu mtu uko kwa YouTube 13,030 mpaka sasa. 13,030. Mtu mmoja anahudumia watu 13,000. Ivile namna ya kusubscribe ni kumfuata mtu kwamba tunamfuatilia, afuatiliwa, ahudumia kiroho watu 13,000, lakini watu 13,000 hawawezi kumhudumia kimasurufu. Kimasurufu nanielewa ni vitu ambavyo vinaenda chooni kesho. Yaani unampa leo mtu unga na kesho anautumia na kwenda chooni. Unampa leo mtu nguo, aimalizi mwaka ataivaa, itachakana, itaisha. Kimasurufu. Yaani ukiona wewe Sheikh, khidma, hakuna khidma ngumu kama khidma ya kiroho. Hao wanasiasa hawafanyi kitu kama kufanya kazi mashehe na wachungaji na mapadri. Hao wanasiasa hawana kitu watafanya. Hawana kitu watafanya. Kuhudumia watu kiroho ni kitu ambacho kinahitaji kuzelea nyoyo. Wengine wanakuelewa vibaya, watakutosi, watakuita tapeli, mjinga, mshenzi. Wengine wana roho mbaya. Lau kimasurufu ni kumpa mtu unga. Ni utaratibu tu wa kujiwekea tu kwamba so mimi nitakuwekea mafuta ya gari, mimi nitakununulia hichi. Choyo. Si kwamba watu hawana uwezo, choyo. Lakini huyo huyo mtu mmoja aweza kuhudumia watu. Kuna watu wana subsidize 200,000, 300,000. Kuna mtu ana subsidize milioni, lakini wakuja hapa asema sina hata hela ya kufutari Sheikh, lakini ukiangalia darasa zake ni nzito za kiroho na watu wanafaidika wakimsifia. Sina futari. Yaani sina futari 5,000 ya akhi, tena ya Tanzania. 5,000 ya Tanzania, sina iftari, yualia, adhalilika. Lakini anahudumia watu 200,000, 300,000, wameshindwa kumuona mtu mmoja. Hivi mwataka kusema huyu mtu huyu na elimu anazotoa? Kwa sababu kuna wakati kuna mtu maarufu sasa, wewe mpanda daladala, yeye kushangaa kwa darasa unazotoa mpanda daladala, yeye utaona haya, kumbe mie bwege nitakufa maskini ya napindisha darasa zangu. Naongea kule vitu simalizi, ukweli wote naongea ukweli nusu, ukweli mwingine akija hapa watu walipie pesa. Utaitwa aharu dunia, mtu wa dunia yule ya. Nyie mwafanya waitu watu wa dunia. Nyie mwafanya watu waitu watu wa dunia. Wa akhira nani? Akhira kulala njaa? Akhira nitolee vyombo nje sijalipa kodi? Akhira nikaombe 5,000 kwa mtu ni kujidhihiri. 5,000 kwa mtu nipate iftar. Tuweni na soni wanadamu. Tuweni na soni wanadamu. Lililo la ziada, wengi tunapenda vya ziada kujijazia, na hakuna mwanadamu analizika, hayupo. Tumesema chukufanyia mtu jambo zuri, mpe, mlipeni. Msiache kusema haya madarasa yote hakuna hata zuri moja ambalo umefaidika. Mkishindwa kumlipa, muombeeni dua. Sidhani wewe unashindwa kumlipa mtu 100, 200. Sifikiri. Sifikiri.
Zimekuwa hazina thamani dini kwa sababu upatikanaji wake umekuwa ni wahovyo. Shaona mwalimu alipo 2000 3000 wa madarasa per month kwa mwezi, na watu wakisumbua kulipa hiyo, mwalimu akifukuzana nao majumbani 2000 3000 hawalipi, wengine wanalipa 1000 tena za Tanzania hizi watu hawalipi. Mtu alipa milioni 5 ya shuleni, amlipia mtoto wake milioni 5 akasome. Akafanyeje akasome? Tunayo uzima ya kwenda kujibu. Kwa hiyo kila mmoja ajiulize amekosa nini kwa maruhani wake. Tunataka wingi kwanza. Lau tutaanza kujitajirisha kimoyo na tutaona utajiri uliokuwepo ndani ya moyo wa kumtambua Mungu, itafika wakati hata kutazama uchi wako mwenyewe utakuwa unaona ni muhali, ni shida. Sijui kama utatazama uchi wa mwingine. Wallahi, tukifika wakati huo tukajinyenyekeza kwa Mungu, tukajipwekesha, tukatafuta utukufu kwa Mungu na kutambuliwa kwa Mungu, hayo mengine ni mepesi. Fanya ya Mungu, Mungu afanye yako. Kimpenda Mungu, Mungu atawaambia watu wakupende wewe, na vitu wanamiliki watu watakupa vitu vyao. Namaliza kwa maneno ya wito. Nahitaji unisikilize kwa maneno yote mawili na kichwa kikuume. Sikiliza, sikiliza sana. Sikiza. Yapaswa utazame hatua zako mbili nyuma unazopiga na mbele unapiga ngapi. Tazama mbili nyuma na mbele unapiga ngapi. Alafu na lau kuna wachawi wanakuroga na washirikina, mchawi wa kwanza roho yako, moyo wako, ubakhili wako, fikra zako, uvivu wako. Huo ndio uchawi pia mojawapo. Anza kuwa na utajiri wa roho. Anza kuwa na utajiri wa roho. Utapata utajiri wa nje. Utapata ukubwa wa nje. Anza kuwa na ukubwa wa roho, acha kuwa na roho ndogo. Utapata ukubwa wa nje. Acha kufedhehesha. Utapata stara. Acha kukebehi, acha kujiona, kujikweza. Kibri ni nguo yake Mungu, mja inakupwaya. Mja inakupwaya.